Yes, uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa Ukweli TV. Huyu hapa ni mtu ambaye anaishi Sweden na ana kampuni yake ambayo inafahamika kwa jina la IKEA. Yes, IKEA ndio kampuni ambayo anamiliki huyu hapa Ingvar Kamprad, mtu ambaye amekamata namba 10 katika wale watu ambao pia wapo na mkwanja mrefu kabisa katika dunia hii hapa, na huyu ni mtu ambaye ana umri wa miaka 89. Yes, ana umri wa miaka 89 na utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 39.3. Ni mtu ambaye amekamata namba 10 katika matajiri kabisa duniani. Namba 9 imekamatwa na Michael Bloomberg. Yes, Michael Bloomberg huyu ni Marekani ambaye amekamata namba 9 na anaishi katika nchi ya US, yeah, United States. Na pia huyu ni mtu ambaye ana TV show ambayo inafahamika kwa Bloomberg, na huyu ndio mmiliki mwenyewe pia yani hiyo ni kama kampuni yake, na umri wake ni kama miaka 73 hivi, na utajiri wake ni kama dola za Kimarekani bilioni 42.1. Huyu ni mtu ambaye amekamata namba 9 katika watu ambao wanamiliki mkwanja mrefu kabisa. Na namba 8 huyu ni kijana kijana kabisa, anafahamika kwa jina Mark Zuckerberg. Ni mtu kutoka Marekani pale ambaye amekamata namba 8 na anaishi US, yani United States. Na huyu hapa ni mtu ambaye anamiliki Facebook. Yani ndio mmiliki wa Facebook, kwa anakamata namba 8 katika watu ambao wana mkwanja mrefu kabisa katika dunia hii hapa, na ana umri wa miaka 31 tu, lakini anamiliki pesa ndefu kabisa na utajiri wake ni kiasi cha dola bilioni 42.8 za Kimarekani. Na mtu ambaye anafuata ambaye anakamata namba 7, huyu si mwingine anafahamika kwa jina la Larry Ellison. Larry Ellison amekamata namba 7, ni mtu kutoka US. Huyu anakamata namba 7 katika watu ambao wana pesa ndefu kabisa na anaishi US. Na huyu hapa ana kampuni yake inaitwa Oracle. Huyu ana kampuni yake ambayo inaitwa Oracle na yeye ndio mmiliki na mtengenezaji pia au aliyevumbua hiyo Oracle, na ana umri wa miaka 71, na utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 45.3. Ni mtu ambaye amekamata namba 7 katika watu wenye mikwanja mirefu zaidi. Namba 6 imekamatwa na Charles Koch. Charles Koch amekamata namba 6, ni mtu kutoka Marekani. Naona matajiri wote karibu wangapi wanaongozana ni kutoka Marekani tu. Anaishi US na huyu hapa kampuni yake inaitwa Koch Industries. Koch Industries, unapoiona hiyo logo sehemu yoyote, mmiliki wake amekamata namba 6 katika watu wenye mikwanja mirefu zaidi duniani na umri wake ni miaka 80 na utajiri wake ni kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 46.8. Na mtu aliyekamata namba 5, si mwingine bali ni David Koch. David Koch. David Koch pia ni Marekani. Amekamata namba 5 kati ya watu ambao wanamiliki mkwanja mrefu pia duniani. Anaishi US, naye pia ni mmiliki wa Koch Industry. Yes, nadhani hii Koch Industry inamilikiwa na watu wawili, wote wakiwa ni watu ambao wapo juu kabisa na ni founder wa Koch Industry. Ana umri wa miaka 75 na pia utajiri wake ni dola za Kimarekani 47.4 bilioni. Yes, na aliyekamata namba 4 si mwingine bali ni Jeff Bezos. Jeff Bezos pia ni mtu kutoka Marekani na anaishi US, United States. Na huyu ni mtu ambaye ana kampuni yake ambayo inaitwa Amazon. Yes, huyu ni mtu ambaye amekamata namba 4 na pia yeye ndo mmiliki, yes, wa Amazon.com. Popote unapoiona Amazon.com basi ujue kabisa ni mtu ambaye anamiliki namba 4 ambaye katika matajiri, na ana umri wa miaka 51 na utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 56.6. Na aliyekamata namba 3 anafahamika kwa jina la Warren Buffett. Warren Buffett amekamata namba 3, naye pia anatokea Marekani na anaishi katika nchi ya United States, yani Marekani. Na pia yeye ana kampuni yake ambayo inaitwa Berkshire Hathaway. Berkshire Hathaway inamilikiwa na Warren Buffett ambaye ana umri wa miaka 85 na pia utajiri wake ni kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 60.7.
Ni mtu ambaye amekamata namba 3 katika watu ambao wana mkwanja mrefu zaidi. Namba 2 imekamatwa na Amancio Ortega. Amancio Ortega huyu ni mtu ambaye anaishi katika nchi ya Hispania. Ni mtu ambaye anaishi katika nchi ya Hispania. Tunaona tajiri wa kwanza pia kutoka taifa lingine. Wamarekani walikuwa ni wengi kabisa, na huyu ni mtu ambaye ana kampuni yake ambayo inaitwa Inditex. Inditex inamilikiwa na Amancio Ortega, ana miaka 79 na pia utajiri wake ni dola za Kimarekani 66.8 bilioni. Yes. Namba moja sasa. Namba moja inakamatwa na yule mvumbuzi wa kompyuta, si mwingine anafahamika kwa jina la Bill Gates. Bill Gates kutoka US, United States of America, anakamata namba 1 katika takwimu za mwaka 2017 za wanaomiliki mkwanja mrefu. Huyu ni mmiliki wa Microsoft na yeye ndio aliyevumbua hiyo Microsoft. Pia ana umri wa miaka 60 kwa sasa na anamiliki dola za Kimarekani kama bilioni 87.4. Huyu ni tajiri wa kwanza kabisa katika dunia hii hapa. Tunakushukuru sana. Usisahau kulike, kucomment na kushare, pia kusubscribe channel hii hapa kwa matukio mengi mazuri kabisa kama haya hapa. Ulikuwa nami Kevin Benson. Usisahau pia kusubscribe, mtu ambaye tuko pamoja, ili uende.